Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa naswali ala rasulil karim. Karibu tena mpenzi mtukufu mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani tukiwa tunaendelea kufahamishana mambo mbalimbali, neema mbalimbali zinazopatikana kupitia mitishamba, matunda, pia Qur'ani. Lakini leo tutakuwa katika darasa la upande wa mitishamba. Na inshallah leo nitakurudisha nyuma kidogo kwa wale ambao tulianza nao pamoja kipindi channel hii inapoanzishwa. Niliwahi kutoa darasa za mti wa mbaazi kama mbili. Ipo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, lakini nikasema mti huu bwana una matumizi mengi sana. Kwa hiyo tukajaribu kupisha, tukaeleza na miti mingine kama miti ya mhogo na miti mingine mingine kina muhegea, unaona bwana. Kwa hiyo leo nimependelea tuendelee pale tulipoishia katika mti wa mbaazi, kwa sababu wengi wamejaribu kunifuatilia wakasema, Shekhe, mti wa mbaazi mbona kama vile ulisema bado unaendelea, lakini mbona hujamaliza? Tunaona unaenda kwenye miti mingine, sasa tulikuwa tunaomba utumalizie. Ni kweli mti wa mbaazi haukuisha, una matumizi mengi, lakini waliobahatika kumaliza mti wa mbaazi kwa upande wangu mimi, baadhi ya matumizi ni wale waliosoma kwenye grupu zangu za WhatsApp, katika zile grupu za kulipia, kwa sababu mimi na magrupu mbalimbali ya kulipia. Kuna watu wanasoma tiba kupitia mitishamba au tiba kupitia Qur'ani, mambo ya dua dua huko. Sasa wale ukishaingia kwenye zile grupu kidogo ndo unamaliza kabisa. Sasa mti huu bwana, nimeona leo tuendelee tulipoishia katika sehemu ya pili, lakini una matumizi mengi. Na kukumbusha tu, ili upate hizi darasa za mfululizo, kwanza kama hujasubscribe, subscribe ili upate uhakika wa kupata darasa. Kadri nitakavyozidi kutoa darasa, basi wewe ni mwenye kuwa wa kwanza kupata. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo alama ya subscribe au maandishi, itatokea alama ya kengele, then na hiyo utaibonyeza, alafu utaruhusu all notification. Basi utakuwa tayari umeshakuwa mwanachama wa chaneli hii, na kila napotoa darasa mpya wewe unakuwa wa kwanza. Lakini vile vile nimekuwekea link. Kuna kipindi nilisambaza link ya application ambayo inahusiana na hii channel peke yake. Yaani hii channel ya Tiba Fact ina channel yake peke, ina app yake peke yake ambayo wewe ukiwa nayo hii application basi hauna haja ya kutaka kunifuatilia mimi mpaka uingie YouTube ufanye hivi. Yaani unaingia tu kwenye application ambayo inakuwa kwenye simu yako, alafu unaingia moja kwa moja kusoma kile ambacho unataka kujifunza. Kama ni tiba kupitia mitishamba utakuta video za mitishamba, na kama ni upande wa dua utakuta upande wa dua. Sasa hii app nilisambaza kipindi fulani link yake, lakini leo pia nakupa zawadi ya kuipata application hiyo. Kwa hiyo utabonyeza kwenye description hapo chini. Basi kwa chini nitakuwa nimekuwekea linki ya application. Ukifuata hiyo app, ukifuata hiyo linki itakupeleka moja kwa moja kudownload hiyo app. Ukisha download basi uta install katika simu yako, alafu wewe utakuwa unifuatilia kwa ukaribu zaidi, maana wewe unakuwa umemiliki channel yangu kwa mfumo wa application. Kwa hiyo unakuwa na app yangu. Ina maana hiyo app ukisha click, yani ukishaingia tu pale chap, inafunguka, video zote zinakuja. Ina maana inakuwa haupati shida. Kwa mfano kama ukiingia YouTube mpaka unisearch, kama hujasubscribe mpaka unisearch na nini. Kwa hiyo zile kalakala za kukutana na channel nyingi, sababu channel ni nyingi sana YouTube. Kwa hiyo unakuta umepunguza ile adha. Kwa hiyo unakuwa ukitaka kujifunza unaingia tu hapo, unafungua kama mafaili mengine, unafungua kama vile mafaili ya WhatsApp, Facebook, Instagram, ni sijui Twitter, na yenyewe lipo hivyo hivyo, lakini lenyewe ukifungua lina videos na lina nani, lina video za aina mbili, tiba kupitia mitishamba na tiba kupitia Qur'an. Lakini ndani ya mwezi huu pia nitakuletea application ambayo imebeba ukurasa wangu wa Facebook. Unajua wengi waga hawafahamu kama nina ukurasa, lakini Facebook kuna kurasa mbili, lakini nitakuletea link moja ya ukurasa wangu ambao unafanya, yani unaendesha hizi darasa kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kule unaweza kupata darasa upande wa maandishi na maelekezo maalum. Kwa hiyo unakuwa kwa mfano kama kuna sehemu unataka uandike, Labda mti fulani somo lake, basi unaingia Facebook unaangalia ni jinsi nilivyoandika kule, basi na unaandika una notes vile kwa namna kama hivyo. Kwa ukitaka kusikiza maelekezo kwa undani zaidi unaingia YouTube katika hiyo application yako inakufanya usikilize kile nilichokizungumza katika kukuelekeza katika mti huo au katika dua hiyo. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Sasa tukiendelea na mti wa mbaazi bwana, mti wa mbaazi una uwezo wa kufunga kesi au maneno katika kikao. Kwa mfano labda una kesi wewe mahakamani au umeitwa kwenye mijadala maalum ambayo unatakiwa wewe ukasemwe au wamekushtaki, unataka sasa ukashinde. Umeshajua kwamba hii kesi tayari, nataka mimi nikashinde katika ile kesi. Unachokifanya kupitia mti wa mbaazi na mti mmoja wa dhambalau. Wengi wanaifahamu dhambalau. Kwa wale walioishi vijijini, dhambalau ni mti ambao unapatikana kwa urahisi sana. Sasa unachokifanya utachuma majani ya mbaazi, alafu utachuma na majani ya mzambalau, kisha utatia nia kwamba Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa miti hii uliojalia wewe, nataka nifunge hii kesi. Kile nitakachoenda kukisema mimi katika kikao basi ndio kionekane cha ukweli na watu wasinipinge, na ikiwezekana mimi ndio nishinde. Basi utachukua yale majani ya aina mbili ya mzambalau na mti wa mbaazi, utaanza kuyatafuna. Unatafuna, unatafuna, unatafuna kipindi unakwenda huko kwenye kesi yako, alafu ule uchachu chachu utakuwa una meza. Inshallah ukifika kule chochote utakachokizungumza wewe itaonekana wewe ndio ukweli. Na unaweza ukashangaa yule adui yako yule akawa ni mwenye kukutetea au akajikuta anashindwa kuzungumza katika lile jambo alitakiwa kulisema. Kwa ni maajabu ya mti wa mbaazi. Na mbaazi kumbuka ndio mti mkuu katika miti yote ambayo unaifahamu wewe, mti mkuu ni mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi una matumizi mengi kuliko miti yoyote ile. Lakini mti wa mbaazi ndio unaingia katika matumizi ya aina mbalimbali, kuua uchawi, kutibu maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kishirikina, maradhi ya kijini. Japo huo mbaazi unaotumia washirikina katika mambo ya kufanya uharibifu, lakini mti wa mbaazi una mambo mengi sana. Nimeelekeza katika video ya kwanza, ya pili, mambo mengi, namna ya kutibu nyota. Kama nyota yako imechafuliwa, kuna kutibu ule uchawi wa kukosa pesa au maendeleo, nimeelekeza pia. Lakini tuendelee pale tunapotakiwa. Inshallah, katika faida nyingine ya mti wa mbaazi ni kurahisisha kutoa kondo la uzazi. Kuna mwanamke anaweza kaenda kujifungua, alafu lile kondo la uzazi likakataa kutoka, na lile likikataa kutoka mwanamke anaweza akapoteza maisha. Sasa kinatakiwa kitoke kile kikondo kile kilichobeba mtoto kipindi mtoto yuko tumboni. Sasa ikionekana kuna ugumu wa lile kondo kutoka, basi kinachotakiwa kufanya, unatakiwa uchukue majani ya mti wa mbaazi ya kutosha, kisha utayachemsha katika jiko lako la moto, alafu baada ya kuchemka vizuri yale maji utampa yule mama awe anakunywa kidogo kidogo. Inshallah ndani ya muda tu mfupi utashangaa lile kondo linatoka. Hii akiwa imelogwa, kwa sababu washirikina kuna muda mwingine wanalifunga ile kondo lisitoke ili wewe ufe. Sasa hii ukishakunywa tu, iwe kwa nia au bila nia, utashangaa kondo linatoka. Ila vizuri ushirikishe na nia, yani utie manuizi kwamba nakunywa hivi kwa sababu 1 2 3. Kwa sababu hizi dawa za mitishamba bwana inahitaji uielekeze unataka nini, kwa sababu unakuta tu mti mmoja unatibu maradhi zaidi ya 100. Sasa kama utakunywa tu sawa, wewe una shida, lakini vizuri ukatia manuizi, kwa sababu kuna maradhi mengine kama mfano maradhi ya kiroho yanayotokana na uchawi na majini, ni vizuri ukatilia manuizi maalumu ili kuweza kuipa ile dawa mwelekeo ikapambane na kitu gani. Kwa hiyo ni faida nyingine, lakini miongoni mwa faida za mti wa mbaazi, mti wa mbaazi una uwezo wa kutibu ugonjwa wa kifua. Kifua, mtu kama kifua kinambana sana na kohoa na nani, hasa kifua cha pumu. Unachotakiwa pale ni kufanya, unachukua tu majani ya mti wa mbaazi, kisha utakuwa unatumia kutafuna tafuna, afu na meza yale maji yake. Unafanya hata hivyo hata kwa kutwa mara tatu, unatafuna kidogo mchana, unatafuna kidogo asubuhi na jioni. Utashangaa ndani ya siku mbili tatu kifua kinapotea. Kiwe kifua cha kulogwa, kiwe kifua cha kibiolojia, utashangaa ile hali inapotea ghafla binivu. Ni mti mmoja wa ajabu sana, mti wa mbaazi. Na kwa wale ambao wasiojua mti wa mbaazi, ndio huu unaonekana hapo kwenye hizi picha. Lakini vile vile mti wa mbaazi Ni miongoni mwa miti ambayo washirikina wanatumia hata katika kufufulia maiti. Kwa hiyo katika wataalamu wa kiganga wanautumia katika kuwaponesha watu, lakini na washirikina wanautumia katika kuwafanyia watu madhara. Unaambiwa tu mti wa mbaazi, kwa mfano kama unataka kumuona mshirikina, ukienda pale usiku pale kwenye mti wa mbaazi kuanzia majira ya saa 5 saa 6 pale washirikina tayari wanakuwa wameshazagaa, wamekuwa wengi mtaani. Wewe fika tukashika yale majani ya mti wa mbaazi afu tia nia, mimi nahitaji niwaone washirikina wanaopita ile eneo. Utashangaa kama kuna eneo hilo washirikina wanapita, utawaona wote jinsi walivyo, na kama wako pale pale mtaonana. Unaona bwana. Na bahati mbaya mti wa mbaazi ndio maeneo ambayo wanapenda sana washirikina kuweka ile mizigo yao. Wanapaamini sana katika sehemu ambapo wanaziamini. Na katika mbaazi kila kitu chake ni dawa, kuanzia maua, majani, mti, kijiti, mizizi, matunda, mpaka ule udongo. Ule udongo ambapo umeota mti wa mbaazi ni dawa. Miongoni mwa kazi za ule udongo ule ni mfano kama washirikina wanapotaka kwenda kuwalimisha wale misukule, waende wakafanya kazi mashambani, kubeba mizigo, kulima na kufanya mambo mengine. Wanachukua tu ule udongo kutoka katika mti wa mbaazi pale chini. Wakimpaka yule msukule kwa manuizi yao wanayojua wao, watapitia nao mitaani, nyewe hamuwaoni. Ukiwa na macho yale mawili tu ya kawaida huwezi ukaona chochote, ila mwenye macho jicho la tatu ataona. Kwa hiyo unakuta misukule itapita mtaani na nyinyi hamuioni. Mashallah, mambo kama hivyo. Sasa utaangalia utashangaa sana, hatari sana mti wa mbaazi. Lakini pia mti wa mbaazi una uwezo wa kutibu tatizo la mwanaume aliyelogwa kutosimamisha sehemu zake za siri. Ni huu ni uchawi mbaya sana. Kwa wale watu wa Sumbawanga, ukienda Sumbawanga ukatafuta mwanamke ukaishi naye katika masuala ya uhawala, alafu ukamtia mimba, ukamwacha, ukakataa kumuoa, yani kidogo atakachokufanya ni kukuangusha maumbile yako. Tena kuna advertise zingine unaweza ukafanyiwa, ukienda kwa mwanamke mwingine maumbile hayasimami ya kiume, ukirudi kwa yule mwanamke yanasimama. Uchawi mmoja mbaya sana. Sasa kuna wakati mtu anakufanyia tu kama sehemu ya kukutia adabu au dhuluma tu, dhalimu, kwa sababu dhalimu hakuchagulii kosa. Yeye anachotaka tu ni wewe upate shida namna kama. Sasa ukiwa umelogwa uchawi huu wa kutosimamisha uume wako, yaani unajua kabisa niko mzima lakini sasa hizi mambo hayaendi sawa. Kazi ni ndogo sana kupitia mti wa mbaazi. Yaani mbaazi ni maajabu kweli kweli. Utakachokifanya utachukua mizizi. Mzizi wa mti wa mbaazi unaoelekea chini, mzizi mkuu ule. Mbaazi una mizizi aina tano na nimeshazielezea mizizi karibia zile mizizi karibia zote, nafikiri kitu kama hicho. Na kama sijaeleza basi nitakuja kueleza mbele huku. Unaona? Sasa una mizizi zinazoelekea mashariki katika uotaji wake, mingine inaelekea magharibi kule juu inakozamia, mingine inaelekea kusini na mingine inaelekea kaskazini, ila kuna mzizi mmoja huko unaelekea chini. Sasa wewe katafute ule mzizi unaelekea chini wa mti wa mbaazi. Kama utafukua mzizi mti wote ili upate ule mzizi sawa. Kama utasema utachimba kiaina aina ila cha msingi upate ule mzizi unaelekea chini sawa. Ukishaupata ule mzizi basi katakata vipande vidogo vidogo kisha chemsha. Chemsha katika maji. Baada ya kuchemka vizuri dawa yako, huyo mtu atatumia kunywa kikombe kimoja cha dawa hiyo kutwa mara tatu kwa nia ya kuondosha tatizo. Na utafanya hivyo kwa muda tu wa siku 7 inshallah. Utashangaa ndani ya hizo siku 7, ndani ya siku ya kwanza ya pili utashangaa tu lile hali inapotea. Yaani inakwenda kuvunja nguvu ya uchawi huo wa kutosimamisha maumbile ya kiume. Hatari sana mti wa mbaazi. Lakini nakukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama video hii, nimeshaeleza video mbili za mti huu wa mbaazi. Kwa kuna mambo makubwa sana ambayo utakuwa hujajifunza. Kwa hiyo unaweza ukatazama hii ukamaliza ukaenda ukatazama na nyingine, lakini pia itakuwepo na namba 4 kwa sababu naona kama matumizi sitoweza kuyamaliza katika hii sehemu ya tatu. Lakini faida nyingine ya mti wa mbaazi, mbaazi unaweza kutibu hedhi inayotoka muda mrefu. Kwa wale wanawake wanaotokwa na damu ya hedhi muda mrefu, unakuta wiki ya kwanza inaisha, ya pili mtu anatoka mpaka wiki tatu, mwingine mwezi mzima. Huu huwa ni uchawi wanafanyiana watu katika matala. Mfano mwanamke akiwa ameolewa, alafu alipokwenda kuolewa akamkuta mke mwenzake au tu Imetokelezea yeye katika uolewaji wake, basi kakutana kuna wanawake wengine pale, ima ni bi mkubwa au ni bi mdogo. Sasa wanawake huwa wanafanyana ushirikina wa design hii, yani kuhakikisha kwamba yule mume basi ili asifaidike na mwanamke fulani, wanamloga uchawi wa kutokwa na damu zake muda mrefu. Kwa hiyo mwanamke ule mwanaume akiwa akienda kule hafanyi chochote. Kwa hiyo kuna mmoja anatamani, ina maana yeye akienda kule hafanyi chochote, ila akija kwake ndo afanye kile anachokitaka. Kwa hiyo anamtiaga maradhi haya ya kutokwa na hedhi muda mrefu. Kwa hiyo ukiona hili jambo linakaa muda mrefu na uko kwenye matala, basi ujue mwenzako ataweza kaisha kutengeneza. Alafu kuna wengine ni sababu tu za kibiolojia ambazo zinakuwa zimewakuta namna kama hivyo. Kwa hiyo inshallah utakachokifanya ili kutibu tatizo hilo la hedhi inayotoka muda mrefu, utachukua mzizi wa mti wa mbaazi unaoelekea chini. Unaoelekea chini, huo mzizi mkuu kama tulivyoelekezana katika hiyo tiba ya mwanaume ambaye amelogwa yale maumbile yake yaanguke au asifanye kazi. Basi utaubandua bandua magome yake au utayakatakata vipande vidogo vidogo ule mzizi, kisha utachemsha, halafu utatumia maji hayo kwa kunywa, huku ukiwa unatia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu nahitaji kuliondosha tatizo hili la kutokwa na hedhi muda mrefu. Mashallah utakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hata kwa muda wa siku 3 mpaka 7 utaona ile hali inapotea. Yaani kama ni uchawi ni kukausha kabisa. Mbaazi ni mti wa ajabu sana. Mbaazi una uwezo wa kubatilisha uchawi. Mbaazi una uwezo kukupa kinga usilogeki. Ukifuatilia hizi video zangu zote kuna sehemu nimeelekeza hivyo vitu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu namna utakavyoamua wewe ufuatilie huu mti. Lakini pia faida nyingine ya mti wa mbaazi, mbaazi unatibu tatizo la sehemu za siri zilizosimama wima bila kulala. Kuna wakati mwanaume anafanyiwa uchawi huu, yani sehemu zake za siri zinakuwa zenye kusimama, yani zinasimama hazilali. Inauma, inakuwa tena maumbile yake yanauma kweli. Sasa tatizo hilo huwa ni uchawi. Inawezekana mtu umefanya mambo mambo au umetembea na mtoto wa mtu, mzazi wake akaona ngoja nikukaze, akasema ngoja nimsemeshe, Yesu anajifanya kidume. Basi anachokifanya anakwenda kuloga uchawi wa maumbile yake ya kiume, anakuwa amesimama wima jumla. Sasa uchawi kama huo unaweza kuutengua kupitia mti wa mbaazi. Yaani haijalishi hata kama umefanya kosa, wewe ukipiga hii lazima uchawi ndio ukabatilike. Utakachokifanya, utachukua majani ya mti wa mbaazi kisha utachemsha, alafu utatia nia yako ya kutibu tatizo hilo hilo, kisha ukitumia ile maji kunywa glasi moja asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, basi hali hiyo itapotea. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 tu, inshallah utaona ile hali inapotea. Utashangaa tu ile hali ya maumbile kusimama muda wote imepotea, namna kama hivyo. Lakini pia mbaazi bwana unaweza kutibu tatizo la maumivu makali yanayotokana na uchawi katika mwili. Kuna wakati unasikia mwili unauma, vitu vinachoma choma, unahisi kama vile kuna misumari au kuna ganzi inayotembea. Yaani unashangaa we mwenyewe ukikanyaga hivi kama sindano umekanyaga. Yaani maumivu si maumivu, mwili unakuwa haueleweki. Huo unaga ni uchawi, kwa sababu watumikia uchawi wengi ni majini. Kwa hiyo anaweza katumwa jini aje akupandikize sumu maalum ya kichawi. Akishaingia ndani ya mwili wako anaitema ile sumu ya kichawi alafu anatoka. Kwa anachokisababisha yeye ni kukuachia maumivu makali yanayoendelea kupitia mwili wako huo. Kwa hiyo utajikuta we mwenyewe unakuwa ni mtu mwenye kuhangaika na maumivu hayo mpaka pale utakapojikuta wewe mwenyewe umepata tabu sana. Ikiwezekana mwingine anakufa kabisa. Sasa kama imetokelezea tatizo hilo la maumivu makali yanayosababishwa na sihiri, basi utakachokifanya utachuma majani ya mti wa mbaazi kisha utatia nia yako ya kuondoa hilo tatizo. Hata wewe usiangalie kwa mbona mbaazi unarudia rudia vile vile matumizi, yaani ndio hivyo hivyo. Basi ukisha yachuma yale majani kisha utachemsha, alafu utakuwa unatumia kwa kunywa tu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Cheza tu na manuizi, tatizo na manuizi, tatizo na manuizi. Palipoambiwa utumie majani, tumia majani. Palipoambiwa tumia mizizi, tumia mizizi. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda hata siku 6 au siku 7, inshallah mambo hayo yatakwisha kabisa. Utaona yale maumivu yanaenda yanatoweka. Vile vichomi vichomi, mashindano shindano, sijui ganzi zilizokuwa na mpangilio, maumivu yale yasiyoeleweka yatapotea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Pia mbaazi una uwezo wa kutibu tatizo la kupotea kwa pesa ndani ya nyumba kwa kutatanisha. Hizi ni aina za uchawi wa chuma ulete. Namna kama hivyo unakuta kwa sababu mchawi hana uwezo wewe wa kuingia ndani akazichukua zile pesa akaondoka nazo pale anapokuja labda kukuangia. Ila anachoweza kukifanya mchawi ni kuzihamisha zile pesa, alafu akifika nyumbani anamtuma yule jini wa chuma ulete aje aziibe. Yule ndo anayekujaga kuiba zile pesa. Ila yeye ana uwezo wa kufanyaje kuzihamisha tu kutoka kwenye drawer hii akazipeleka labda chini ya uvungu, namna kama hiyo. Lakini mchawi hawezi kuondoka na chochote atakapokuja kukuchezea. Akiondoka na chochote, hata akibeba tu hata sindano, haondoki ngo. Yaani ile eneo hatashinda hapo hapo, hawezi kupata zile nguvu za kuruka na kuondoka lile eneo. Kwa hiyo ndio maana wanachokifanyaga ni kuzichukua zile pesa wanazificha, alafu wakifika nyumbani wanatuma wale majini wa chuma ulete. Wale machuma ulete ndio wanakujaga sasa kuziba live. Kwa anapewa maelezo, ukifika pale, ingia pale, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utakuta kuna pesa nimeziweka, niletee. Namna kama hivyo. Au umetupiwa tu uchawi ndani ya nyumba msipate maendeleo. Yaani pesa zinakuwa zinapotea, mkipata pesa mnazitumia ovyo ovyo mpaka zikishaisha ndipo mnajikuta mnafanyaje, mnarudiwa na akili. Kwa hiyo unakuta ni uchawi fulani wanafanyiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu ukipata pesa akili inavurugika, ukiwa hauna pesa akili yako iko sawa. Basi uchawi wa design hii watu wanafanyiana mno. Cha kufanya sasa kutibu tatizo hilo, kama utakuwa ndani yako kuna shida hiyo, basi cha kufanya utachukua mzizi wa mti wa mbaazi, kisha utautwanga. Utachukua tu mzizi yote ule, kisha utautwanga, alafu ule unga wake ule utakaopata baada ya kuanika na kupata unga, utatumia kuchanganya katika maji yako ya vuguvugu. Alafu utakuwa unapigia deki ndani ya nyumba yako na utachanganya, una maana unatia katika maji alafu unachanganya, unapigia deki au unamwagia mwagia kama nyumba yako ni ya udongo. Utashangaa ile hali ya pesa kupotea bila kujulikana zimeenda wapi kutatoweka. Kuna watu wengine wanaishi maisha hayo hayo, unakuta wanasingizia huyu mtoto labda ni mwizi, huyu mbwa tumeweka hela tu jana hapa tu ikuta, kumbe sio mtoto anaiba, kuna viumbe wanafanya kazi hiyo. Sasa kwa zile miji ambazo wanakuwa wazazi wana maendeleo, unakuta uchawi wa design wanafanywa sana. Kama baba au mama hana taratibu za kuweka pesa benki au kwenye akaunti zingine, anaziweka tu ndani kama sehemu ya matumizi, yaani pesa huwa zinapotea ovyo ovyo. Kwa hii ni miongoni mwa faida za mti huu. Lakini kwa leo tuishie hapa, lakini tutaendelea sehemu ya mwisho ya sidhani kama itakuwa ni ya mwisho, lakini inshallah nategemea nitakapomaliza hiyo sehemu ya 4 nitakuwa nimekuelekeza karibia matumizi zaidi ya 30. Itakuwa ni zaidi ya matumizi 30 nitakuwa tayari nimesha kuelekeza. Lakini pia tutaendelea kupeana faida mbalimbali za mti huu inshallah. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Lakini masomo haya yote na hili somo nalokuambia leo unalolisikia leo lipo katika kitabu cha Mitishamba namba 2, kitabu ambacho nimeandika mwenyewe. Lengo ni kukuwekea wepesi wewe unayefuatilia au unayetamani kujifundisha elimu hii ya mitishamba, jinsi unavyoweza kuitumia, unawezaje kujisaidia mambo yako, matatizo yako. Basi elimu hii nimeikusanya vizuri nikaiweka katika vitabu. Kwa hiyo hii ipo katika kitabu namba 2 ambacho bei yake kinauzwa shilingi 10,000. Kipo kitabu namba 1 na kuna baadhi ya miti yake hata sijaielezaga, na siku moja nitakuja kuelekeza, na nikikwambia huu mti bwana upo katika kitabu changu namba 2 au namba 1. Nataka nikurahisishie wewe unayetaka hivi vitabu. Kwa sababu kuna mwingine anasema, "Shehe, nataka kitabu namba 1," lakini kumbe alichokisikia huku kakisikia kinatoka namba 2. Sasa mimi nakupa wepesi kwamba hili somo la leo hii inapatikana katika kitabu namba 2 ambacho bei yake ni shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo kitabu hicho ukitaka kukipata utalipia shilingi 10,000 kupitia namba yangu ya M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, hizo namba zinazoonekana hapo katika skrini yako. Utachagua moja yenye unaweza kulipia ukalipia, alafu utanitumia ujumbe WhatsApp. Yani utapiga screenshot ya muamala wako then utanitumia ujumbe WhatsApp, shehe nimelipia.
Pesa ya kitabu, nahitaji kitabu namba 2, basi mimi nitakutumia. Ukihitaji namba 1 pia nitakutumia. Ukihitaji kitabu cha dua pia nitakutumia. Kwa hiyo kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya soft copy. Yaani hichi kitabu unaweza ukarushiwa ukiwa Marekani, ukiwa Dubai, ukiwa South Africa, ukiwa Marekani, wapi wapi. Nchi yote ile maadamu tu umeiona YouTube channel, basi unaweza ukakipata kitabu hicho kwa njia nyepesi katika mfumo wa PDF. Unatumia kwenye WhatsApp au kwenye email yako. Inshallah. Kuna wale wengine, kuna watu wamenifuata inbox wasema, "Shehe, tunasikia una magrupu ya WhatsApp unafundisha watu tiba." Ni kweli mimi na magrupu na ni ya muda mrefu. Mpaka saizi yanakaribia miezi 6. Na matoka nifungue magrupu, na kuna watu wanasoma, kuna watu wana mwezi mmoja, kuna watu wana miezi miwili, kuna watu wana miezi mitatu, wengine wana miezi 6 hizo hizo, wengine wana wiki moja, wengine wana wiki mbili, wengine wana siku kadhaa. Kwa hiyo unavyoingia katika ile group, unaanzia mwanzo masomo. Kwa kile walichojifunza wengine, na wewe utajifundisha hicho na vingine zaidi kulingana na wewe utakavyokuwa. Kwa sababu kuna mwingine anaingia kule anakuwa anapenda kujua hichi, anaelekezwa anapenda kujua hichi. Chochote kile unaweza kaniuliza swali na nikakuelekeza, mbali na masomo yale, ndio option ya magroup. Lakini magroup hayo utalipia kiasi cha fedha ambacho nitakuelekeza ni kiasi gani ambacho utakuwa unalipia kwa mwezi. Kwa hiyo ukitaka kujifundisha magrupu ya kupitia tiba kupitia mitishamba, lipo grupu lake. Na hili grupu hamuingiliani. Naposema magrupu watu wanasema sima hapa, yani yako pamoja mnakuwa public. Yani yale magrupu yameandaliwa mfumo kwamba hawa wananisoma mitishamba basi wako kivyao. Hawa wanasoma tiba kupitia Qur'ani wako kivyao. Hawa wanachanganya yote mawili wapo kivyao. Kwa hiyo mimi wajibu wangu ni kujua wewe umeingia leo, nikutumie masomo ya mwanzo ambayo wenzako walianza kusoma, au unatakiwa uanzie sehemu gani. Yaani kama vile darasa la kwanza naanza A, E, I, O, U mpaka mama, baba, ehe. Ndio utaratibu huo huo tunaofundishana. Lengo la kukufundisha hivyo ni wewe na wewe uje kuwa mtaalamu, uifahamu miti, ufahamu Qur'ani, ufahamu jinsi ya kutumia kitabu cha Qur'ani, ufahamu kufanya dua mbalimbali, kufanya rukia, kufanya mambo mbalimbali. Sasa huwezi tu ukaingia leo ukamkuta mtu wa miezi 6 mkaenda naye sambamba, hauwezi ukaelewa. Kwa mfumo wangu mimi ukishaingia leo unakutana na nini? Na yale masomo ya mwanzo kabisa, utaenda kidogo kidogo hivi kidogo kidogo, na kadri unavyozidi kukaa katika magrupu ndivyo utakavyozidi kukua katika elimu ya dua. Mwisho utaanza kuweza kufanya dua mwenyewe, unaweza ukaanza kuwatibia watu mwenyewe. Sababu kumtibia mtu ni kazi ndogo tu. Ukishajua mti huu, mti huu unatumika hivi hivi hivi, ukichanganya hivi na hivi, tatizo fulani linapona. Utafanya ndo utashangaa yanatokea kweli. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mtaalamu, lakini utaalamu sio lazima uwe mganga wa kienyeji au uwe mtaalamu wa kutibia watu. Unaweza kuwa unatibia familia yako. Sababu leo uko mzima, kesho huwezi jua utaugua ugonjwa gani au familia yako itaugua ugonjwa gani. Kaugua mtoto unamtibu mwenyewe, kaugua mama unamtibu mwenyewe, umeugua wewe mwenyewe unajitibu mwenyewe. Kaugua jirani hapo mnaelewana vizuri unamtibu mwenyewe. Mwambie ngoja nikutengenezee dawa, unamtengenezea, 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 unampa. Huyo huyo akishapona ataenda kutangaza na kwa wengine, bwana mimi fulani anisaidiaga bwana. Basi bwana sadaka kangu hapa, tayari wewe tayari umeshafanya jambo zuri. Vile vile Mungu ndo anapenda hivyo namna kama hivyo. Ndio maana sisi tuko tunaelekezana hivi vitu. Kwa sababu gani? Tunajua wewe ukielewa ukajisaidia mwenyewe, na sisi baraka zitaongezeka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo magrupu yapo. Hata ukitaka leo jiunge, wewe unawasiliana na mimi na kukupa utaratibu, ukishaukamilisha then na kusaini unaingia kwenye hayo magrupu. Kwa hiyo niliuliza swali hili, nimeona nilijibu hapa kwa sababu kuna wengine wanatamani kujifundisha elimu hii kwa undani zaidi. Mbali na vitabu, mbali na kuifuatilia chaneli hii, lakini kuna hayo magrupu, lakini pia kuna ukurasa wangu Facebook ambao unaitwa Tiba Facts, Tiba Fact na Qur'an and Herbal Medicine. Hizi kurasa tatu nilizozitaja hapa zote ni za kwangu. Tiba Facts, Tiba Fact na Qur'an and Herbal Medicine zote ni ukurasa za Ustazi Bashir. Pia ukiingia Instagram kule utakutana na ukurasa unaitwa Tiba Fact ambao unachukua kwa jina la Bashiri Ustazi.Bashiri Tiba Fact. Ukiingia hapo utakutana na posti za Instagram na mambo mengine. Inshallah tukutane sehemu nyingine ya itakuwa ni namba 4 sasa ya maajabu na faida zinazopatikana kupitia mti wa mbaazi. Tutaendelea nayo na yenyewe tutaangalia tutakapoishia inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.